Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 26 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbusha, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekutana kwangu leo hii. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwana Uelekeo na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze urukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kutoka siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha golikipa wa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra, na habari hii inaandika Diarra ndio hivyo, Diarra ndio hivyo, issue ya Jobo Stars ipo hivi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club wapiga hesabu nzito, Simba Sport Club wapiga hesabu nzito, mtu wa boli nyota huyo kutoka Tanzania Prison anaamua kucheza zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia winga mpya anza na Biti Matola apewa rungu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Stars sio kinyonge, huku kumekucha ligi kuu Zanzibar, Geita ya shuka yatema kocha. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba FA Cup leo hii Ijumaa Tottenham kuweza kukipiga dhidi ya Man City majira saa 11 kamili za usiku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majira ya saa 5 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Huku Mbeya kuna dabi tena na Masho nje Man U katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ohondo Afcon ndani katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu cha timu ya taifa ya Tanzania pamoja na kikosi cha timu ya Zambia. Huyu ni Simon Msuva, na habari hii inaandika mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Simon Msuva kushoto akimtoka beki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mechi ambayo iliweza kuchezwa kunako siku ya hapo juzi, ambako mechi iliweza kuibuka au kumalizika kwa kutofungana sare ya goli 0-0. Na Stars yaweka rekodi Afrika yapongezwa, Stars yaweka rekodi Afrika yapongezwa, ufunguka haikuwa na bahati yapata darasa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Nipashe linaandika Msuva rejea Saudi Arabia, huku habari nyingine ikiandika Algeria Tunisia zatimua makocha, Algeria pamoja na Tunisia zatimua makocha, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika ligi kuu Tanzania bara kuweza kurejea hivi karibuni, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Ibrahim Bacca, lakini pia yupo mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, na habari hii inaandika ofa za Baka kuiweka Yanga njia panda, ofa za Baka kuiweka Yanga njia panda, Ivory Coast double kibarua kigumu 16 bora AFCON, linaandika gazeti la Mwana Machinga katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga linaandika Taifa Stars kujipanga upya AFCON 2027, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ibrahim Bacca, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na mchezaji ambaye ameweza kung'aa katika michuano ya AFCON huko Ivory Coast. Na habari hii inaandika vigogo Afrika Ulaya waitaka saini ya Ibrahim Bacca, vigogo wa Afrika Ulaya waitaka saini ya Ibrahim Bacca, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 23. Morocco maandalizi ya AFCON 2027 yaanze sasa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika wekundu wa Msimbazi Simba waingia kambini rasmi kuweza kukipiga au kujiandaa na kukinoa kikosi chao dhidi ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michezo ya ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au kiwaonesha kikosi cha Yanga Afrika wananchi hawa, na habari hii inaandika Yanga Sport Club kurejea kivingine kimataifa, yashinda mechi 10 kati ya 11, yashika nafasi ya pili ligi kuu NBC Premier League. Ni katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 23 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wabunge wa Simba na Yanga kukipiga jijini Dodoma, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Namwona hapa Shabalala na mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Kongo katika mchezo hapo juzi. Na habari hii inaandika Watanzania waipongeza Taifa Stars AFCON, huku Toxi waita TFF mezani Afrika 2027, huku kocha Morocco afungiwa mechi 4. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ivory Coast Kameruni, kazi wanayo 16 bora, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya watendaji katika serikali ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika hisabati bado ni moto, hisabati bado ni moto. Licha ufaulu wake kupanda kwa 5%, watahiniwa 75% wapata 0, hali ambayo wabobezi wa somo wanasema juhudi zaidi zinahitajika kuweza kukomboa ufaulu masomo ya sayansi, waibua matumaini mapya. Shule za serikali zarejea kwenye ubora wake, wadau wachambua, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Lakini pia kuna habari picha hapo ikionyesha ufaulu wa masomo ya sayansi ambako wanasema ufaulu wa masomo ya sayansi daraja A hadi D alama 30 asilimia mpaka 100%, huku fizikia ukifaulu 71%, huku kemia wakifaulu 96% na biolojia wakifaulu 70%, huku kilimo wakifaulu 88%, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na habari nyingine katika gazeti hili linanukuu kauli ambayo imeweza kutolewa na Dr. Said Mohamed, katibu mkuu mtendaji wa NECTA, na habari hii inaandika hawa waliofaulu matokeo tulibaini ni wao wenye ndio walifanya udanganyifu, wao waliingia na simu kwenye chumba cha mtihani, wapo waliokutwa na notes na wengine walikutwa wakisaidiana, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaendelea kuandika Waliojibu matusi udanganyifu bado wamo Mwalimu matatani, linaandika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika Mpina hojiwa kwa masaa mawili CCM, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Mwananchi linaandika Benjamin Mkapa NMB kuinua wanawake na vijana kiuchumi, chakula kinachoweza kugeuka sumu kiafya, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Msanda wafunguka akitoa msimamo kuhusu uamuzi wa mahakama, ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia anusa fursa Indonesia, atoa maagizo kwa watendaji katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Indonesia hapa, na habari hii inaandika Rais Samia awasili huko Indonesia, huku habari nyingine ikiandika matokeo kidato cha nne wavulana waipindua meza 2023, matokeo kidato cha nne wavulana wapindua meza mwaka 2023, huku Mo Salah rasmi arejea Liverpool na Samia taja sababu tano za kuwaleta wawekezaji Tanzania. Stars yaweka rekodi ya pongezwa katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Saudia yafungua duka la pombe mara ya kwanza, huku wamiminika kumwomba msaada rais baada ya mmoja kufanikiwa, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 6. Na kivumbi 16 bora AFCON, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 22. Anayedaiwa kinara mtandao wa dawa za kulevya atiwa mbaroni, huku habari nyingine ikiandika miamala ya simu yaongezeka asilimia 30 katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kivumbi 16 bora AFCON, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Indonesia, na habari hii inaandika Rais Samia awasili huko Indonesia kwa kufanya ziara ya siku mbili, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Ufaulu wa juu mitihani ya kidato cha 4 2023, ufaulu juu mitihani ya kidato cha 4 2023, ufaulu wa hesabu wao waongezeka lakini wanaendelea kubaki chini. Wanafunzi 102 wafutiwa mitihani kwa udanganyifu na kuandika matusi katika ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfanya biashara maarufu anaswa kwa tuhuma za dawa za kulevya, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 23. Gazeti la Majira linaandika jinsi zao la mkongwe lilivyoingia nchi kwa kificho katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kifo cha mjamzito kichanga tumboni cha wang'oa vigogo, huku habari nyingine inaandika Dr. Biteko awasha umeme Mkinga na Makonda aibua dawa ya mgogoro wa ardhi nchini. Wanajeshi wahukumiwa kifo kwa kunyongwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Indonesia, na habari hii inaandika Tanzania na Indonesia kuimarisha ushirikiano katika uwekezaji. Tanzania na Indonesia kuimarisha ushirikiano katika uwekezaji. Wawasaini hati za makubaliano 4 na barua ya kusudio, huku wakubaliana kuimarisha miaka 60 ya kimadiplomasia na uchumi na uwekezaji kulenga sekta ya mafuta na gesi ili waweze kupata uwekezaji mzuri, linaandika gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kunako kurasa 22. Na Bashungwa anuia kuweza kumaliza udanganyifu miradi ya barabara, huku amondoa mhandisi ashauri aagiza mkandarasi mbabaifu kutopewa miradi mingine katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda asimama na vijana apigania shilingi milioni 27 ya vijana Manyara, huku Dr. Biteko aagiza viongozi kuhakikisha wanafunzi wanaoripoti mashuleni kabla Machi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport kuna siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Rais wa Indonesia, na habari hii inaandika Tanzania ng'ari ng'ari kimataifa, Tanzania ng'ari ng'ari kimataifa yaingia makubaliano ya kuimarisha miaka 60 ya kidiplomasia uchumi wana Indonesia. Makubaliano hayo ni pamoja na kuweza kuimarisha uhusiano wa kibiashara na uwekezaji sekta ya mafuta na gesi, kuguswa waahidi kujenga uwezo wa wafanyakazi, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Makonda ambananisha Dr. Mwigulu mikopo ya kausha damu, huku Dr. Jabiri awasiliana mawasiliano kwa wote yaimarika, simu za ulaghai zimepungua, huku Bashungwa Charuka amondoa mhandisi mshauri ujenzi wa mabarabara ya kati Litui. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Biteko ataka viongozi kutatua kero za wananchi na si kusikiliza tu, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kuna siku hii ya leo. Kuna habari picha kama ilivyo katika magazeti mengine ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia anadi fursa Indonesia, Rais Samia anadi fursa Indonesia, huku shule za serikali zang'ara katika kidato cha 4, linaandika gazeti hili la Yes, na habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo naandika wavulana vinara wa Kiswahili wa Kichina mambo safi sabati bado tatizo 107 wafutiwa matokeo katika matokeo ya kidato cha 4 katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika mafuriko ya athiri mamia Morogoro, wanne wafa. Huku habari nyingine ikiandika Rais Samia nadi fursa Indonesia, asema ni muda wa mwafaka kuwekeza Tanzania, himiza ushirikiano nishati kupikia mikataba ya sainiwa. Huku Biteko Samia anapambana Watanzania waishi vizuri katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Papa wa dawa za kulevya anaswa da. Huku habari nyingine inaandika RC ataja chanzo cha kifo cha mjamzito watumishi sita matatani, na Cuba yavutiwa uwekezaji wa kiwanda Kibaha katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia ni mwalimu wa demokrasia nchini, huku Dr. Nchimbi CCM kitaibuka mshindi katika uchaguzi zote, na ufaulu wa kidato cha 4 waongezeka, walioandika matusi wafutiwa matokeo. CCM ieleza sababu ya kuiagiza serikali, inaandika gazeti la Uhuru ukweli daima. Kinara wa dawa za kulevya akamatwa katika jiji la Dar es Salaam, huku Neema kuwashukia wafanyabiashara Hanang' na Rais Samia ni mwalimu wa demokrasia, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 23. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru katika upande wa michezo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Morocco ataja sababu za Stars kuweza kutolewa AFCON. Morocco ataja sababu za Stars kuweza kutolewa AFCON katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima inaandika Nsue aweke rekodi AFCON, huku habari nyingine Gamondi amtega Gwede, Gamondi amtega Gwede katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Mwakinyo tuliza mashabiki AFCON walivyompeleka Msuva Saudi Arabia. AFCON walivyompeleka Msuva Saudi Arabia, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti moja ambalo limeweza kubakia katika magazeti ya leo ambalo hatujaweza kuliangazia katika siku hii ya leo, na nikukumbushe, ikiwa ndio mara ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Na gazeti la mwisho ambalo tunaenda kuliangazia katika siku hii ya leo ni gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Bashungwa, na habari hii inaandika Bashungwa amng'oa mhandisi mkandarasi kutopewa kazi, huku habari nyingine inaandika Rais Samia azungumza na baadhi ya viongozi wanawake wa Indonesia, aliyemuua mwanae wa miaka 3 adakwa. Na jeshi la polisi Arusha limesema ni Ameduruso Mforo mwenye umri wa miaka 25, dereva bodaboda mkazi wa Mwete Arusha, ambaye anadaiwa kuweza kumuua mwanae na ameweza kufikishwa katika vyombo vya sheria. Makonda, ukikasirishwa na mtu usitoe neno la kulaani taifa lako. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Rais Samia azungumza na baadhi ya viongozi wanawake wa Indonesia, linaandika gazeti la Uhuru la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Fahari ya Mtanzania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.